Uamsho unaoua nafsi, sehemu ya pili. Nione tu nitaenda kwa mtasari kabisa. Jana tuliishia ile sura ya 19 ya Wafalme ya Kwanza, na tulisoma mwisho ule mstari tuliosoma ulikuwa ni wa 8, na tutaurudia wa 8 kisha tusome wa 9. Wafalme ya Kwanza sura ya 19 mstari wa 8 na mstari wa 9. Uamsho unaoua nafsi, mgogoro unaotatuliwa na uamsho ni kifo cha nafsi. Hebu soma hapo.
Akainuka akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Akala, akanywa, Horebu, Mlima wa Mungu.
Akafika kunako pango, akalala ndani yake.
Umeenda mstari wa 9 eh?
Ndiyo.
Nilisema wa 7, wa 8, nilisema wa 9. Ngoja kidogo msomaji. Alikwenda kwa nguvu ya chakula hicho kwa siku ngapi? 40, usiku na mchana, mpaka mlima wa Horebu. Angalia kitu hiki vizuri sasa. Kwa sababu malaika alimwambia inuka ule unywe, una safari ndefu. Hapo anapokwenda ni mbali kuliko alikotoka. Unajua kutoka mlima wa Karmeli mpaka Yezreeli ni kilomita 24. Kutoka Yezreeli mpaka Beersheba kisha unganike mpaka huko ni karibu kilomita 200. Sasa kwenye 220 na kitu tuseme ni safari fupi kuliko iliyokuwa mbele yake, kwa sababu kutoka chini ya Mretemu kwenda mpaka mlima Horebu ni maili 200 sawa na kilomita 328. Kwa hiyo alikuwa na safari mbele. Lakini kwa nini kama ni kilomita 328 angeweza kutumia siku chache? Kwa nini anaenda siku 40 usiku na mchana? Hapa kuwepo na hofu. Wakati anatembea alikuwa anaenda taratibu. Malaika aliyekuwa anamhudumia siku ile alikuwa naye kimya, hadhihirishi uwepo wake, lakini amekaa kimya, anamuongoza, anamguide taratibu usiku na mchana. Mungu alikuwa amekusudia Eliya atafakari safari ya siku 40 jangwani kuelekea mlima wa Horebu, aitafakari katika safari ya Israeli kutoka Sinai, kutoka mlima wa Horebu mpaka nchi ya Israeli, nchi ya Kanani kwa miaka 40. Kwa hiyo Israeli walienda kwa miaka 40 kutoka Horebu mpaka nchi ya Israeli. Eliya anatoka nchi ya Israeli anaenda mlima Horebu siku 40. Alikuwa anampa fundisho Eliya, ulichokifanya hapa umefanya sawasawa na uovu wa taifa la Israeli uliowagharimu miaka 40 na kutokuamini kwao, wakafia jangwani. Yuda 5. Soma Yuda 5, kitabu cha mwisho kasoro kimoja. Angalia vile ambavyo inaelezewa hapo. Yuda sura ile, kwa sababu ni sura moja pekee ndio maana nasema Yuda 5. Soma Yuda 5, maana yake ni sura ya kwanza na mstari wa 5.
Inasema, tena napenda kuwakumbusha,
Inasema, napenda niwakumbushe,
ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri,
ndiyo, akisha kuwaokoa kutoka nchi ya Misri,
aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
wasio amini. Mungu anayeokoa ni Mungu anayeangamiza. Unajua taifa la Israeli hawakutoka Misri bila kuamini. Ndio maana walichinja wanyama, wakachukua damu wakapaka kwenye mimo ya madirisha na milango. Maana yake ndio unaona Pasaka kupita juu ili waweze kusalimika kwenye nyumba zao na wanyama wao. Wale ambao hawakuweka hiyo nembo ya damu, malaika alipita katikati, na kitendo hicho wakafa wazaliwa wa kwanza.
Kwa hivyo walianza safari Waisraeli kwa sababu waliamini, lakini huko baadaye wakawa wajanja, wakataka watembee kwa kuangalia, kwa kuona, kwa macho, sio tena kwa kuamini. Kwa sababu kuamini maana yake ni nini? Kwa mujibu ya Warumi sura ya 10 na ule mstari, hebu soma ule mstari wa 17, Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. Unaposikia kwa imani maana yake ni nini? Sio tu kitu cha hisia. Wanaposema aliwaangamiza wale wasioamini, Warumi 10 mstari wa 17 nasema
Inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
chanzo chake na kusikia, na kusikia huja kwa neno la mchungaji Mganda.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kusikia kunakuja kwa neno la nani?
La Kristo.
Chanzo chake ni kusikia, na kule kusikia kunatokana na neno la nani? Kwa hivyo waliposhindwa kuamini, maana yake hawakutii neno, na kutokutii ni kutokuamini, na wakaqualify kufa jangwani. Sisi leo tuna kauli tunasema kwamba Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye rehema, na tunang'ang'ana sana, hatujui kwamba neema yake inatuwezesha kutii. Ndio maana Tito anasema neema ya Mungu imefunuliwa, nayo yatufanyaje? Yatufundisha kukataa nini? Hatujawahi kuwa na neema inayotuhimiza tubaki dhambini. Leo tunahitaji mahubiri kama hayo mzee aliyosema. Kwa nini watu wanaambiwa endelea tu, Mungu ni mwema, upendo wake ni mkubwa, kina chake ni kikubwa, neema yake ni kubwa, hata haiwezi kuingia kichwani. Lakini hiyo neema nayo dai anayo haimuondoi kwenye uasi, haimtoi kwenye kutokuamini, lakini anaimba neema, anahubiri neema, anaisema neema. Hatuna neema hiyo, wala hatuokolewi tubaki dhambini. Neema inawezesha, neema inatuokoa, neema ina transform, inatubadilisha. It saves, it empowers, it transforms. Hatujawahi kuwa na neema ambayo tunabaki tu hapo. Ndio maana kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4, hebu soma ule mstari wa 7. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Tunapoangalia habari hii, aliwaangamiza wasioamini. Hivi wewe na mimi tunalipi la maana isipokuwa kuamini? Na kama sisi hatuamini leo na tunasema Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni wa huruma, Mungu yuko hivi na vile, msikilize yeye alivyosema. Mungu huyu sio vile ambavyo tunavyomueleza, ni mkweli pia, ni Mungu wa haki pia, Mungu ambaye hawezi kusema uovu ni wema, wala hawezi kusema wema ni uovu. Mwanzo 4 mstari wa 7.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali,
Ukitenda vema hutapata kupokelewa.
usipotenda vyema dhambi iko.
Usipotenda vema neema ipo.
Dhambi iko. Dhambi iko.
Hajasema neema ipo.
Dhambi iko.
Sisi tuna mafungu ambayo kwenye Biblia hii hayapo. Hii ni kauli ya Mungu, na anasema na Kaini, anamwambia ndugu yako Habili ametenda vema, ameleta wazaliwa wa kwanza, ametembea ndani ya neno la Kristo, amemkubali Yesu kuwa kafara. Wewe unaleta matunda yasiyo na damu. Nilisema wokovu ni kwa sababu ya kafara, tena wazaliwa wa kwanza. Akamwambia unakasirikia nini? Unanung'unikia nini? Tenda vema Kaini, ukitenda vema utapata kibali, usipotenda vema dhambi iko. Nisikize ndugu zangu, hili neno hili tunalosikia, amesema hivi: usile hivi, usinywe pombe, usifanye zinaa, usifanye hiki, 1 2 3, usije ukaambiwa umetapeliwa, utadanganywa. Oh, neema ipo, endelea kuvuta sigara, endelea kuwa mfisadi, endelea kutokuwa mwaminifu wa zaka na sadaka, maana neema ya Mungu ni kubwa, Mungu atatuokoa. Hiyo ipo kwenye Biblia. Mungu hajawahi kusema hivyo. Mungu anasema tusipotenda vema, nini iko? Nini iko? Dhambi iko. Na inasemaje msomaji?
Inakuotea mlangoni,
Imevizia. Neno hilo linaitwa Kiebrania rabat. Rabat maana yake yani imejilaza kama vile haina time na wewe, kama vile haikutaki wewe. Kumbe imevizia kama simba anayevizia hapo, anasubiri swara, anasubiri pundamilia, anasubiri nyumbu waende wakanywe maji. Amejifanya kama hana habari nao, amejilaza. Dhambi imetulia, ni kama ni volkano hiyo, ni doma, sio kwamba imetulia tu, lakini sio kwamba imetulia kwa vipi, inahakikishia siku ikilipuka huwezi kubaki. Na Mungu anasema imejiraza, halafu inafanyaje?
nayo inakutamani wewe,
Teshuka. Hilo neno limeandikwa mara tatu tu kwenye Biblia. Tamaa yako itakuwa kwa mmewe, ni neno hilo inaitwa teshuka. Na hapa pia inakutamani teshuka. Na ile wimbo ulio bora anaposema pia teshuka. Teshuka ndio maana watu wasipojua wanatafsiri wanafikiri ni ashiki ya ngono. Mungu hawezi kumwambia mwanamke eti unaongezea ashiki ya ngono kwa mke, kwa mume wako. Hizo ni stori za wafuga minyoo, sio Biblia. Teshuka, neno linalohusiana na mahaba pamoja na ngono, sio teshuka la Kiebrania. Limeandikwa mara tatu pekee. Maana ya teshuka, turning to, coming forth and again. Maana yake ni hivi, nimekuongezea shauku ndani yako ya kumrejea mume wako, kwa sababu kilichofanya dhambi ikaingia ni when mlipotengana, kwa sababu kutokuwa pamoja kumeleta haya. Kwa kuwa maisha ni nje ya bustani, ninaongeza nia ya dhati ya kurejeana pamoja. When you come together, mtakuwa imara na utashinda ibilisi katika ulimwengu nje ya bustani ya Eden. Halafu watu wanafikiri anaposema, kwa sababu Kiswahili kinasema tamaa na Kiingereza version hizo, hakuna teshuka, halina mambo ya ngono hata 0.000, nothing. Na hivyo anamwambia hapa kwamba dhambi inarejea kwako tena na tena. Umeanza vibaya kwenye matoleo. Sikiza ndugu zangu, na ndio maana mtu yeyote akianza vibaya kwenye matoleo, kwa sababu matoleo yanaingia kuhusu kafara ya Yesu, iwe ni zaka, iwe ni sadaka, viko hapo. Mtu akianza vibaya kama Kaini, ameingia hatua ya kuchukia, ataingia kwenye dhambi ya kuua. Na Mungu anamwambia, kwa nini unakasirika? Haukuanza vema tu, umechukia wewe mwenyewe. Fanya vema utapata kibali. Usipotenda vema, dhambi iko imekuotea mlangoni. Na ndio maana unaona hata ile madhabahu ilikuwa mlangoni pa kuingia bustani ya Eden kwenye mti wa uzima, na ni kwenye mlango hapo hapo ndio ukisoma ile Yohana sura ya 19 Yesu alisulubishwa pale kwenye fuvu la kichwa Golgotha. Halafu ukaenda Waebrania sura ya 13 nasema hapo aliposulubishwa Yesu ilikuwa ni lango la Yerusalemu. Kwa hiyo ili unabii utimie, kafara kwa zinatolewa kwenye lango kuingia bustani ya Eden, na kwenye lango ndiko Yesu alisulubishwa. Ndio maana ile Ufunuo 3 mstari wa 20 nasema, nasimama mlangoni na bisha. Yesu aliteswa nje ya lango ili awachukue walio nje ya lango waingie ndani ya mji. Na kwa sababu hiyo inakuotea mlangoni mpaka hatua hiyo yote. Msomaji anamaliziaje Mungu mwenyewe kumwambia Kaini,
walakini yapasa uishinde.
unawajibika kuishinda, unawajibika kufanya maamuzi kama Habili. Kwa bahati mbaya hakufanya. Kaini ni mtumishi, ni mwanadamu mwenzetu ambaye alisikia hotuba kutoka kwa Mungu mwenyewe na akaelekezwa cha kufanya, hakufanya. Mimi siwezi nikashangaa leo ikiwa neno la Mungu litasemwa na mchungaji Mganda, litasemwa na wazee wa kanisa, litasemwa na mhudumu yeyote na mtu asifanye. Kama Kaini aliamua kudharau, Mungu anaheshimu uchaguzi wetu. Tukiamua kuchagua, Mungu hawezi kutulazimisha, ila anapeleka neno. Kwa hiyo leo maisha ya kusema oh, watu wasipoamini Yesu yeye ana mpendo, yeye ana hiki na kile, hayamo kwenye neno la Mungu. Walipookolewa ni kwa sababu waliamini. Walipokoma kuamini, Yuda anasema aliwaangamiza. Wewe ni nani leo ambaye Mungu atakupeleka mbinguni na hauamini? Na kuamini maana yake hautii neno la Bwana, halafu unasema Mungu ataniokoa. Hatuna Biblia hiyo.
Ni udanganyifu wa shetani huo kwamba Mungu ataniokoa tu. Unajua sisi ni wadhaifu, Mungu anajua tu udhaifu, ndio maana ameleta neno na Roho wake Mtakatifu ili atupatie uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hiyo ndio Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Hiyo ndio inaitwa imani. Na ndio maana Injili ya Yohana sura ile ya pili, soma msomaji, Injili ya Yohana sura ya pili na mstari wa 23. Hapa Yesu alikuwa katika Yerusalemu sikukuu ya Pasaka, Passover. Siku hiyo soma mstari wa 23. Maiki ziko nyingi lakini nimeachia mmoja peke yake. Anaona hapa wengine mmekuwa
Inasema, hata alipokuwa Yerusalemu,
mmekutwa na nini? Fundi mitambo, si wape maiki watu. Hata alipokuwa wapi?
Yerusalemu, kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake
Yerusalemu, waliamini jina lake.
walipoziona ishara zake alizozifanya.
Yaani siku hiyo walipoona ishara ya Yesu aliyofanya, ishara zake, eti wakaamini. Nisikilize ndugu zangu wapendwa, imani ya kweli haijengwi kwenye ishara, miujiza, maajabu, haijengwi hapo. Ukiishia hapo utasema Yesu aliaminiwa na watu wangapi? Watu wangapi walimwamini Yesu? Watu wangapi kanisa? Wengi. Lakini soma mstari wa 24. Biblia inasemaje hapa?
Lakini Yesu hakujiaminisha kwao,
Yesu hakuwaamini.
kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Ndio hiyo kwamba kuamini maana yake ni kutii neno. Yaani imani haiji kwa ishara na maajabu na vitisho. Hapana, ni neno tu, tena katika hali ya kawaida, sio habari ya kufanya hivi watu wanaanguka chini kama unavyoona ubabaishaji leo kwenye televisheni masaa yote, eti anafanya hivi hao wanaanguka, anafanya hivi hao wanaanguka, lakini kameramani ndio anamsogelea zaidi. Hiyo nguvu yake haimwangushi kameramani, inaangusha tu wengine. Ni vizuri watu wakae waangalie huu udanganyifu unaoendelea leo unaoitwa ndio nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani watu wamekuja kwenye ibada wanaangushwa tu ovyo ovyo, naangushwa ovyo ovyo. Kila ibada lazima watu waanguke. Ndio maana watu walienda Loliondo. Kikombe gani hicho kinatolewa na mtu mmoja pekee? Na walienda. Unajua Mungu ni kwa vile alizuia. Hivi fikiria kwamba wangelipona, tungeelewana humu kanisani. Yaani huo mjadala usingeisha kwamba hivi ni mtumishi wa Mungu, ilikuwa ni dawa toka mbinguni. Shukuru Mungu aliweka mkono wake akazuia. Watu walienda Loliondo na bado hajafanya ibilisi yale ambayo Biblia inasema atawaagiza moto kutoka juu uje mbele za wanadamu. Na unajua ule moto ni feki kama alioleta wakati ule wa Ayubu. Msemaji anasema moto wa Mungu umeshuka, kumbe ni feki. Ibilisi hawezi kuumba hata mkaa. Ndio maana wachawi wanaweza kutengeneza mazingira hapo, ukaona gari na injini inataa na inaunguruma, hakuna cha gari wala cha nini. Wale wanaomchora ibilisi, oh, ni mweusi, ana mapembe, ana makucha marefu kama ya ndege, wanakubabaishia tu, wala yuko hivyo. Ili akitokea kwenye chumba chako anawaka kuliko taa za TANESCO. Na hiyo yote kukubabaishia tu. Alipowacholea watu shetani ana rangi nyeusi, siku hizi wamegoma rangi nyeusi, maana ni ya shetani. Wanatamani wakazaliwe Ulaya. Wenzako walikuwa wanapelekwa, wamewekwa minyororo, wametobolewa mpaka na miguu. Siku hizi tunaenda kwa hiari yetu. Afadhali wakuibia hela, sio akili. Wakikuibia akili. Kwani nani alikwambia nywele zako hazifai mpaka uweke zile za zilizonyolewa kule? Nani alikwambia? Who told you?
Na hayo yote ni makosa ya wazazi. Wazazi wanapaswa wawaambie watoto wao, wewe ni mrembo bila nywele za kichina. Mnaona mmenyamaza, mnaniangalia. Sio ninyi, ni wale ambao hawajaji. Nani alikwambia hizo kucha ndio nzuri kuliko ulizo nazo? Nani alikwambia? Mpaka uweke nyekundu, uweke njano, uweke nini? Kama Mungu alijua ni nzuri sana kwenye kucha, angeweka. Lakini nini? Wazazi hawakuwekeza kwa watoto wao ili wajisikie value. Wao ni wa thamani mbele za nani? Thamani yao iko Kalvari. Lakini leo Ibilisi amewapekecha, amepekecha meno, pekecha masikio. Nani alikwambia Mungu anataka uning'inize hapa vijitu? Watu wa Mungu ni wazuri bila hereni, bila mikufu, bila shanga. Lakini ukishaibiwa akili, Yesu kupitia Kalvari anarudisha thamani yetu. Wakikwambia una kichwa kikubwa kama boga, hicho kichwa ndio kizuri mbele za Bwana. Kwambia na macho makubwa kama nini, hayo macho hayo ndio Yesu alikutengenezea. Kwani ya kwako alipokuambia ndio mazuri, haya ya kwako yanapishana nini ya kwangu? Si tunaona wote mita zile zile. Wewe ni nini? Hakuna mtu aliyeandika barua ya maombi awe mrefu, awe mfupi, awe mnene, awe mweupe, awe mweusi. Yaani haya mambo yakichongewa, wazazi wakayaingiza kwa watoto, watakuwa na wataiona thamani yao kwa Mwokozi. Kwa hivyo imani iko hapo, sio ubabaishaji ambao watu wanafanya hivyo, watu wanaanguka. Kwa hiyo kama ataleta hizo ishara, akaja Dar es Salaam, uwanja wa Jangwani, kisha akasema leta moto, mimi ni mtumishi wako, na ukaona moto unashuka, alafu ilete hiyo ajenda hapa kanisani uone alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa mtu wa nani? Mtakesha. Maana watu wanadhani hizo ishara ndio kuonekana mtu wa Mungu. Yesu anasema walipoamini kwa sababu waliziona ishara, yeye hakuamini. Imani haijengwi kwenye ishara, miujiza na maajabu, la. Na ndipo unaona hapa Elia wakati yeye anaingia kwenye mlima, kwenye kinani cha Kefi, kijito cha kwenye mti wa mretemu, anaona hakuna ishara, amezoea kuona ishara, amezoea kuona hivi. Sasa anajiombea afe na anasema mimi sio mwema, Mungu umenitelekeza, ishara hazifanyiki sasa. Mungu akaona wewe, ngoja ngoja kwanza upumue. Akamsafirisha kwa siku 40 usiku na mchana mpaka Horebu. Alipofika Horebu, akamweka kwenye pango. Yule malaika kimya kimya, hakujidhihirisha kwake, ila alikuwa na mgaidi taratibu. Eliya akitafakari alichokifanya chini ya mretemu, akaelekezwa mpaka kwenye cave, kwenye pango. Na lile pango ni lile lile pango ambalo Musa alifichwa na Mungu siku ile alipotangaza wema wake. Na sasa nisikiliza kitu cha pekee sana. Akamwambia ngoja nikutoe kwako huko ulikotaka kufia, nataka nikutoe hapo kwako nikulete kwangu. Moja, mbili, nataka nikutoe kwenye ule upweke uliokuwa unadhani unao, nikulete kwenye hii friendship, fellowship hapa. Nataka nikutoe hapo jangwani nikulete juu ya mlima, kwa sababu jangwani kuna kukata tamaa, juu ya mlima kuna tumaini. Jangwani kuna kifo, juu ya mlima kuna maisha. Njoo tukutane Horebu. Bado moto unawaka Sinai, njoo. Kwa sababu umefilisika, wewe ni bankrupt, njoo nikueleze shida yako. Alipofika juu ya huo mlima wa Horebu, chini akafichwa kwenye pango. Mungu akafanya yafuatayo. Swali aliloulizwa ni hili, ule mstari wa 9. Unafanya nini hapa Eliya? Siku moja niliwahi kusema hapo ya kwamba nenda polepole na maswali ya Mungu. Alipomuuliza Adamu, uko wapi? Kwenye sura ya 3 ya Mwanzo mstari wa 7. Alipomuuliza Kaini, ndugu yako Habili yuko wapi? Alivyomuuliza Eliya, unafanya nini hapa? Alivyouliza wanafunzi, watu wanamnena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Si kwamba hajui, anaelewa majibu yote. Mungu anapouliza maswali anarudisha ufahamu ili tutafakari, tuone tulikoanguka, tupate msaada kwake. Kwa hiyo ni maswali ya kutufanya tutafakari, tuone dhambi yangu na kuona uaminifu wa Mungu. Kwa hiyo mstari wa 10 na mstari wa 14, soma mstari wa 10.
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako
Akasema ana wivu mwingi, eti ana wivu. Aha.
na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga.
Ndio.
Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Hilo ni jibu la swali kweli? Tuseme ukweli, hilo ni jibu la swali. Anaulizwa hivi, hapa Sinai umekuja kufanya nini? Majibu yake, nina wivu mkubwa kwa ajili yako. Sasa kama una wivu mkubwa, si ulitaka ufe? Nani angeendeleza huo wivu wangu huko? Unajua siku zote mtu akizira, akikata tamaa, asidhani ni wa kiroho. Bankrupt. Mtu akizira kufanya kazi ya Bwana, mtu akizira kumtumikia, asidhani ni wa kiroho, amefilisika. Hana wivu wa Bwana, ana wivu wa shetani. Wenye wivu wa Bwana wanaenda kwenye uwanja wa mapambano. Wale wanaozira kazi ya Bwana, wanaokata tamaa, wale wanaosema nilikuwa na juhudi, wameniondolea juhudi yangu. Ibilisi anawaambia hivi, hii ndio wivu wa Bwana sasa, nawaachia idara, nawaachia kanisa, wamenikatisha tamaa, wamenikwaza. Wanafikiri wivu wa Bwana huo ni kufilisika, na Mungu anahoji, what are you doing here, Elijah? Mimi nilikupeleka, nilikutuma mimi ukaenda kwa Ahabu ukasema neno langu, nikakupeleka nikakutuma kwa neno kijito cha Kerithi, nikakutoa hapo nikakupeleka Sarepta, nikakutoa huko nikakupeleka tena Israeli. Hivi aliyekuleta hapa ni nani? Tell me why you should be there. Ulipaswa uendelee kufanya kazi niliyokutuma. Mimi sijakutuma hapa kwa neno, unakimbia kote mpaka chini ya mretemu. What are you doing? Hapo sema nina wivu wa Bwana. Israeli wamevunja madhabahu, wamevunja agano lako, wameua nabii kwa upanga, nimebaki mimi peke. Sasa sikiliza siri, nafsi inaposema unaigunduaje? Moja, kule ule mstari ule wa 5 na wa 6 alisema yatosha. Mstari wa 4 alisema yatosha, mimi si mwema kama baba zangu. Maana yake ni nini? Yeye alijihesabia ni mwema, kwa lugha nyingine anastahili Mungu amtendee. Sasa ona uone kinachofanyika. Kwa kuwa mimi ni mwema, haukunifanyia yaliyostahili yangu. Sikiliza, nilichofanya nilihitaji nife ili upate hasara, kwa sababu alimebakiwa na wangapi tu?
Moja.
Nikwambie Mungu, sikiliza, nimebaki mwenyewe kwenye kanisa la Mwenge. Maana yake ni nini? Usipofanya kitu kwa ajili yangu, huna mtu wa kukusemea. Mimi pekee. Na unajua Mungu alikaripia jambo hilo. Soma mstari wa 18. Alimwambia wewe acha kufikiri uko mwenyewe. Hamna kitu hicho. Soma.
Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000.
Watu 7,000.
Kila goti lisilomwinamia Baali, na kila kinywa kisichombusu.
Baali, Unasikia? Mungu anamwambia Eliya, sikiliza, ulidhani ni wewe mwenyewe, nina watu elfu ngapi?
7,000.
Israeli. Nadhani alishtuka, 7,000. Wako wapi hao?
Unajua kinachotufanya mpaka tunakata tamaa, tunakosa nafasi ya kumtumikia ni pale tunapodhani ni sisi ndio tuliosalia kwenye kanisa la Mwenge, kwenye mtaa wa Mwenge, kwenye jimbo la East Tanzania Conference, ndio tumesalia kwenye STUM, Southern Tanzania Union, ndio mimi nimesalia katika Tanzania kanisa, nimesalia division. Kwa hiyo niwaambie, usidhani wewe ndiye papa peke yako kwenye bahari. Mungu ana papa 7,000. Ukiona mtu anastua anasema, hii kwaya mimi sauti ya kwanza nisipoimba hakuna sauti tasikika. Watakuja tu, watanipigia magoti tu. Wewe ana waimbaji sauti ya kwanza 7,000. Hata ukiringa. Ndio maana Yakobo aliona malaika wanapanda kushuka. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, ukijihesabu ndio una hela kwenye kanisa la Mwenge, kwamba wasipobembeleza wakanipetipeti hawawezi kukadha mambo ya kiutume ya kifedha. Umejidanganya. Ana watu 7,000 kwa kanisa la Mwenge. Utapotea kama mavi yako mwenyewe. Huwezi kutishia kanisa. Huwezi kutishia kanisa. Ulilikuta liko hai na utaondoka na utaliacha liko hai. Kinachofanya tunaanguka leo ni kudhani ya kwamba nisipoleta karama zangu, nisipoleta talanta zangu, nisipoleta muda wangu, eti Mungu atapata hasara. Kwa ukweli ni huu, kukutumia wewe Elia ni rehema tu za Bwana. Angeweza kutumia miongoni mwa wale 7,000. You are not the only one. God has abundance. Ana watu wengi mno. Ndio maana wanazungumza na watu kwamba mtu anakutishia hapa eti amechaguliwa uongozi wa kanisa, anataka apigiwe magoti ndipo aseme basi nitafikiria watu wa Mungu. Wewe lakini akipigiwa simu na Daktari Joseph Pombe Magufuli ameteuliwa, anampigia Mganda simu. Mungu hawaachi watu wake. Mungu hawaachi watu wake, mtumishi wa Bwana. Yaani Mungu ni mwema. Anakuja kwa mwendo wa kichura na kurukaruka. Kisa serikali ya Jamhuri ya Muungano amemteua. Leo Mungu anakuja kwako kwa kazi ya kumtumikia, unamwambia nitafikiria. Yaani umegundua ya kwamba serikali ya Mungu ni duni sana, kwa sababu Mungu hafai, ile kazi yako inafaa. Hicho ndicho Yesu Mungu ameandika kwenye ile kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Mungu alimwambia Malaki, watu hao wamegundua kumtumikia Mungu hakuna faida. Ndivyo anavyoeleza. Hii hakuna faida. Yeye anadhani ni peke yake hapa. Peke yake ndio mwimbaji, peke yake ndio mhubiri, peke yake ndio nani, peke yake ndio ana hela, peke yake ndio ana nini. Kanisa hili Mungu ana watu 7,000. Mimi nikijifanya kukata tamaa, Mungu atajaza. Ana wengi na sio mpaka wajue. Kilichofanya Elia karibu anafia pale chini ya mretemu, moja, alijiona ni mwema; mbili, aliona ndiye aliyebaki, wengine wote wamejikwisha jaribu. Hasa alipoambiwa hata na Obadia, nimewaficha manabii 50 huku na manabii 50, angalau hata hilo lingemkliki akili yake, lakini huenda alidhani kufichwa ni udhaifu pengine. Kwa hiyo alitaka na wao wawe body kiasi hichi. Kumbe Mungu anao watu 7,000. Warumi 11 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Kitakachotuokoa, sikiliza, sisi sio wema, hatustahili. Ndio maana yule mwizi wa pili alimwambia yule mwizi wa kwanza, sisi tunastahili kifo hiki hapa, tunastahili maumivu haya. Yaani ndugu zangu wa Kristo, tunastahili chochote. Kama Mungu atakaa kimya, tunastahili, kwa sababu sisi ustahili yetu ilikuwa ni kupotea, kwa mujibu wa Rumi 6 mstari wa 23. Kwa maana karama ya Mungu ni uzima wa milele, lakini mshahara wa dhambi ni nini? Na mauti anayosema pale sio hii tunaozikana, huu ni usingizi. Ile aliyosema utakufa hakika sio hii. Sio hii, ni ile ya kutengwa na uso wa Mungu milele. Hiyo ndio ilikuwa stahili yetu. Kwa hiyo hii ni, yani hii aliyotupatia ndio unasikia ni neema, ni upendeleo tu, hata kuishi kwangu na kwako, kumtumikia ilivyo. Halafu leo unajisikia unafaa, unajistahili kuwa mchungaji, unastahili kuwa mzee, unastahili kuwa kiongozi wa idara, unastahili kuwa somebody. Hatustahili chochote. Sisi haki yetu ilikuwa ni kutengwa na uso wa Bwana milele. Kinachotufanya leo tunakuwa wababe kanisani ni Ile roho ya kujisikia inastahili na ilimtafuna Eliya roho hiyo. Lakini jambo la pili, alidhani yuko mwenyewe. Unajua, ukiudhiwa leo, ukaudhiwa nyumbani, ukaudhiwa kanisani, ukatukanwa huko, kitakachofanya ukate tamaa, utadhani wewe ndio peke yako unayoudhiwa, umeshabaki peke yako, wengine wote ni waovu. Ngoja niwaambie, kitakachotuokoa ni moja, hii sio stahili yetu sisi kumjua yeye. Mbili, sisi tulichonapopitia hapa, changamoto hizi zote sio sisi peke yetu. Mungu ana watu wake waaminifu, tena wengine ambao Mungu anajua muda atakaowatumia kwa nafasi yake. Nimejisazia watu 7,000 hawajawahi kumpigia Baali magoti. Njaa kali, joto, upepo, vumbi, hali ni ngumu, lakini kumbe katikati ya taifa la Israeli alikuwa na watu 7,000. Unajua, angelijua hilo asingelikata tamaa chini ya mretemo. Hapa ndio nikwambie ndugu zangu wapendwa, ukiona wengine hawafanyi kazi ya Bwana, ukiona wengine hawajitoi inavyopaswa, ili usikate tamaa, usidhani Mungu amekujulisha yule pale, yule pale, yule pale. Wewe jua tu ya kwamba siko peke yangu, bado kuna waaminifu kwenye hili kanisa la Mwenge wengi. Hiyo kitu ukielewa, utazidi kupiga kasi kusonga mbele, kwa sababu you are not alone. Wako wengi wanaosafa kama wewe. Ukipata shida ya kisukari na ni mtu wa Mungu, you are not alone. Hata wapagani wanasafa na kisukari, Wakristo wanasafa na kisukari. You are not alone. Lakini kuanza kujihurumia, hii sio stahili yangu, mimi ni mwinjilisti mlei, mimi ni mchungaji, ninapataje saratani? You are not alone. Kuna watu 7,000 ambao wanasafa na saratani na ni waaminifu wake, wanapambana na maisha haya, ni waaminifu. Ndio maana hivi vitu havitatunyanyasa, ukijua ya kwamba unachopitia wewe, kuna mwingine mahala fulani anapitia. Kwa hiyo sio lazima wewe akutoe hapo ndipo uone ni mtu wa Mungu, wakati kuna watu 7,000 wanasafa mikononi mwa Yezebeli. Waaminifu, waaminifu kabisa, waaminifu. Eliya alifikiri ni yeye peke yake. Warumi sura ile ya 11 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Hebu soma.
Inasema, Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali.
Tokea awali.
Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya?
Juu ya Eliya kwamba,
jinsi anavyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu.
Sikiliza vizuri. Ile kauli ya kusema ni mimi nimesalia peke yangu, Paulo ameiweka vizuri. Kwa nini Mungu alikaribia? Alikuwa anafanya kazi kama shetani. Nisikize vizuri, ile roho ya kusema nimebaki mimi mwenyewe ndio inahangaika, wameniachia hapa shemasi, ninadeki kanisa kila siku, utakufa chini ya mretemo. Nani alikwambia ni peke yako? Kuna mashemasi wengine, sio mpaka aje afagie hapa, kuna mara wanasota. Hauko peke yako hapa, wako wengine Mwenge, wako wengine Temeke, wako wengine Kinyerezi wanaosota kama wewe. Halafu sasa nimebaki mwenyewe tu kanisa hili, mimi wameniachia hiki na kile. Wewe hawajakuachia, uko pamoja na Yesu. Endelea, safari bado ni ndefu, inuka ule, usije ukafia chini ya mretemo. Mungu anachomwambia ni rehema zangu tu kukutoa pale, wewe ulikuwa unapotea hivi hivi, nina watu 7,000 tena wewe ukifia pale chini ya mretemo sijapata losi. Wewe nikwambie, ukizira kwenye hili kanisa usifikiri Mungu ana rosi. Wala ndio ataleta wengi tena, wale ambao watafanya kazi hii kuliko unavyofikiri. Hata leo ukifa wewe tukakuzika, hii kazi itasonga mbele. Hata nikifa mimi mchungaji Sembe, siwezi nikasema eti Pastor Sembe eti leo eti hapa University of Arusha, hapa Northern Tanzania Union Conference, eti nikasema nimebaki mimi Northern Tanzania Union Conference kwa wachungaji, nimebaki mimi ndio nimebaki. Nani alikujulisha hilo? Sintapotea tu mwenyewe hapa. Siko peke yangu, wala wewe hauko peke yako. Ukiwa mwaminifu ujue hivi, ana waaminifu China, ana waaminifu Japan, ana waaminifu Amerika, anao Korea, anao Warabuni, waaminifu wake. Ukishafahamu hivyo hautakata tamaa. Ibilisi hata kupata.
Lakini pia ujue la pili ya kwamba usije ukasema we ni mwema ili kwa sababu hiyo wakuponye. Kwa we ni mwema akutoe kwenye matatizo, we ni mwema akutendee. Hii ni staili yake. Hilo ni ombi la Kifarisayo. Narudisha zaka, nafunga mara mbili, mimi si kama mtoza ushuru. Alitoka bila. Hatufanyiwi hayo kwa sababu tunarudisha zaka na sadaka. Ndio maana mtu anasema, lakini mchungaji, kwa nini tuko waaminifu kwa zaka na sadaka? Maisha yetu ni magumu. Nikasema hiyo ni biko, peleka kwa biko. Ngoja nisome nukuu moja hapa. Nisome nukuu moja hapa. Katika maisha haya tunahitaji kuweza kufahamu. Mungu wetu anataka tuweze kufahamu. Kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa Gombo, Testimonies to Ministers and Gospel Workers. Huwa aina cha Gombo ni moja tu hicho. Testimony to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 280 paragrafu ya pili. Anasema hivi: the reason why God has permitted some of the human family, sababu kwa nini Mungu ameruhusu baadhi ya familia za wanadamu to be so rich, ziwe matajiri sana, and some so poor, na familia zingine kuwa masikini, will remain a mystery, itabaki kuwa fumbo to men, kwa wanadamu, till eternity, mpaka umilele. Ukiwajibika, fanya kazi siku sita, fanya kwa uaminifu, fanya kwa bidii, usio mvivu na mzembe, lakini usifanye competition. Lazima ufanane kama fulani, uwe kama fulani, na unatoa zaka unatazamiwa kama fulani. No, Mungu ameweka watu wafanye kazi, watu waaminifu, lakini amesema itabaki kuwa siri. Kwa nini ni mpagani ana mali za kutupwa? Kwa nini ni mwaminifu ana mali za kutupwa? Kwa nini mpagani ni maskini mno ingawa anawajibika? Ni Mkristo ni maskini mno lakini anawajibika. Hiyo amesema it will remain a mystery, tabaki kuwa fumbo. Hatujafunuliwa hilo ya kwamba kwa nini Mungu amewapa mali wengine wapagani, lakini mali nyingi sana imebaki kuwa fumbo lake. Kwa hiyo Eliya aligeuka kutoka kuwa mtu anayewaombea, anayetasi, anayefanya maombezi kwa Israeli, nimefanya hayo ili wakurudie. Amegeuka kutoka hapo, sasa anawashitaki wa Israeli mbele za Bwana, kama tulivyosoma ile kitabu cha Ufunuo 12, tuliposoma siku ile Ibilisi anashtaki watu wa Mungu mbele zake. Yaani Eliya amegeuka kuwa shetani mkubwa mbele za Bwana, anashitaki wana wa Israeli. Ndio maana jihadhari sana unaposema watu wa Mwenge ni wapagani, wote hawafai, hawamjui Mungu. Hiyo lugha hujapewa wewe. Upaswi kuambia Mungu ya kwamba Mwenge ni wachafu. Maana yake ni nini? Wewe ndiye msafi, wewe ndiyo mwaminifu, wewe ndiyo mtakatifu. That is satanic spirit. Na Mungu aliikosoa, Mungu alikaripia, Mungu alikemea. Nina watu waaminifu 7,000. Usijifanye wewe ndio msafi hapa Israeli. Na hicho ndicho Paulo anasema, hamsomi kwamba Eliya alishtaki wa Israeli mbele za Bwana, ambayo ni kazi ya shetani hiyo. Ndio maana tujaitwa tuseme nani anakwenda nani aendi. Tumeitwa pelekeni habari njema, aaminie na kubatizwa atafanya nini? Habari ya nani ataokolewa, nani hataokolewa, Biblia imesema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanafanya nini? Yanawezekana. Sio kazi yetu sisi. Kazi yetu ni pelekeni neno, ishini kwa uaminifu. Kazi ya kuokoa ni ya nani? Ni ya Mungu. Watamalizia kwa sababu nishasema hapa. Kwa hiyo baada ya kuona na majibu ya ovyo, Mungu akamwambia toka kwenye pango. Rudi kwenye ile Wafalme ya kwanza, toka kwenye pango, njoo simama hapa. Akapitisha, sikiza vizuri, Akapitisha upepo. Na Biblia inasema ule upepo ulivunja mawe juu ya mlima. Umewahi kuona upepo unaovunja mawe? Maana yake ni upepo ulioweza kuhamisha toka jiwe na jiwe, mwamba na mwamba, na Eliya anaona. Halafu Biblia inasema hata hivyo Mungu hakuwa ndani ya upepo. Kisha akaleta tetemeko. Tetemeko huwa linavunja ndani. So earthquake ina destroy within the rock, within the mountain. Kwa hiyo Mungu alipoleta upepo ni juu. Sasa akaleta nguvu ndani ya mlima, ikatikisika kila mahala. Kisha akaleta moto. Ngoja uone, maana yake ni kwamba Mungu alichofanya, kama mawe yanapasuliwa na upepo na Eliya amesimama, maana yake mkono wa Mungu ulimuhifadhi, angeenda milele. Lakini katika upepo, katika tetemeko, katika moto, Biblia inasema Mungu hakuwemo kwenye upepo, hakuwemo kwenye tetemeko, hakuwemo kwenye moto. Alafu baadaye akasikia sauti, sauti nyororo iliyotulia. Eliya, unafanya nini hapa? Naomba usikize vizuri, ni hiyo sauti nyororo aliyosikia. Biblia inasema aliposikia sauti hiyo akaficha uso wake, he covered his face. Na ngoja niwaambie lugha ile ile ambayo unaisoma kwenye Isaya, maserafi yanapokuwa mbele za Bwana wanafunika nyuso zao, wana prostrate. Ni katika hitaji hili ndipo Eliya alipotubu. Maana yake God, Mungu wewe ni mwema, nimeona uwezo wako, nimeona ukuu wako. Kwa nini Mungu hayuko kwenye upepo? Kwa nini Mungu hayuko kwenye tetemeko? Kwa nini Mungu hayuko kwenye moto? Mungu anachomwambia ni hivi, mimi sibadilishi watu wangu kwa sababu ya mikiki, kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya hizo. Ulinitazamia mimi kule chini ya mretemu kule Yezreeli, nilete ishara, nitetemeshe mahala ili usikimbie. Mimi sibadilishi watu, maisha ya watu kwa moto, kwa tetemeko, kwa upepo, ila sauti nyororo. Nisikize ndugu zangu, ndio maana watu wanahoji leo, zamani Mungu alikuwa anafanya hivi, watu wanakufa hapa hapo. Wa siku hizi Mungu mbona amefanya hivi? Ngoja niwaambie ndugu zangu, hata Waisraeli waliofia jangwani waliona ishara uso kwa uso, waliona ardhi inapasuka, watu 250 wanashuka, ardhi inafiga, inafunga. Pamoja na kuona hawakucross the border. Ishara na miujiza, utetemeko la uwezo wa Mungu na kila kitu havibadilishi moyo, havifanyi uamsho. Yaani siku ile anajinyosha, mtu anafufuka, mtoto yule mjane wa Sarepta anazungumza, mbingu zinakuwa kavu, anazungumza, moto unashuka, anazungumza, mvua inashuka. Kwa hiyo akawa used, akaona Mungu ni hizo nguvu, nguvu za hizo zifanyike. I feel fire, fire. Hizo ndizo watu wanaona ndio nguvu za Mungu hizo. Watu wanasema Bwana hakuna. Wewe niwaambie kitu ya kwamba Mungu hayumo kwenye upepo, hayumo kwenye tetemeko, hayumo kwenye fire. Still voice, sauti ya utulivu. That is the place you will find God. Ni neno lake. Na alivyoona hiyo ndio akagundua kwa nini alidhani Mungu hakuwa na yeye, kwa sababu anataka hayo makeke makeke, mikiki mikiki aliyokuwa anaona ili ajue Mungu yuko naye. Kumbe ni sauti tu ya neno lake, ni neno lake tena kwa utulivu, still voice. Na hiyo ndio iliyoongoa maisha ya Eliya. Alichokuwa Mungu anafanya, Eliya, Eliya, uwepo wangu mimi si kwa upepo unaovunja mawe, uwepo wangu si kwa ajili ya tetemeko ili watu waamini kwa tetemeko. No, I'm not working that way. Mimi sifanyi kazi ya kubadilisha mioyo ya watu kwa kuwatishia moto. Sileti moto ili niwatishie waniamini, wala situmii upepo na nguvu za dunia hii. No, ninabadilisha watu kwa neno la utulivu. Kama hatutaamini kwa neno, Tunangoja mpaka tuseme hivi na vile ndio mtu ana collapse, anaanguka hapo kwa sababu ya dhambi anazofanya. Hapana, tunasubiri tuone mtu ameiba zaka na sadaka halafu inatokea hivi ndipo tujue Mungu kweli anafanya, yuko hai. Tunatazamia tuone mtu akifanya hiki kitokee ndipo tuseme Mungu kweli anafanya. Hapana, hayumo kwenye upepo, hayumo kwenye tetemeko, hayumo kwenye moto, yuko tu ili neno linalosikika, neno na neno pekee. Kama tutasubiri tuamshwe na hizo, hakuna uamsho wote. Na ndio maana ishara na miujiza yote, watu wakiomba kisukari kiende, watu wakifanya hivi kazi ajira wapate, watu wakifanya hivi mitihani ije kwenye ndoto wakafanya vizuri, ikifanyika hivi. Neno haliko hivyo. Mungu hayuko kwenye vitu hivyo. Hakuwemo kwenye upepo, hakuwemo kwenye tetemeko, hakuwemo kwenye nini? Kwenye moto. Badala yake ni nini? Anakuwemo kwenye still voice. Na ile sauti, Biblia inasema Eliya aliposikia hiyo sauti, sio nguvu za upepo, sio tena tetemeko wala moto. Safari hii haongozwi na hizo ishara. Amemuona Mungu alivyo juu ya mlima ule ule, kando ya pango lile lile ambalo Mungu alitangaza jina lake kwa Musa, ile kwenye Kutoka sura ya 33 mstari wa 18 mpaka mstari ule wa 31 na 30 hadi 34. Mungu akamwambia, nitakuficha hapa, nitapitisha, nitangaze jina langu. Ile sura ya 34 mstari wa 6 hadi wa 8, ona alivyolitangaza, mimi ni Bwana, Bwana Mungu mwenye rehema, anayewarehemu maelfu elfu, asiyehesabia watu hema wavunjao sheria zake. Mungu anapotangaza jina lake, amana yake anatangaza tabia yake. Tabia yake haitangazwi kwa radi, ngurumo na matetemeko. Tabia yake inawekwa bayana kwa neno. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ndio maana Yesu alisema katika Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 6, neno lako nimewadhihirishia, jina lako nimewadhihirishia. Mstari wa 11 na 12, Baba Mtakatifu, kwa jina lako walinde na yule mwovu, uwalinde kwa jina lako. Na jina tumeelezwa ni ile tabia yake. Yesu anasema nilipokuwa pamoja nao niliwalinda kwa jina lako, sasa ninakuja kwako Baba, uwalinde kwa jina lako. Kwa hiyo niwaambie, ndio maana tunaomba ovyo ovyo sana. Mtu anasema tuma malaika wenye panga za moto. Hatulindwi kutoka dhambini na malaika, tunalindwa kwa jina la Mungu. Jina la Mungu ndio linalotulinda. Yesu aliwalinda wanafunzi alipokuwa nao kwa jina, na alipokuwa anaondoka anasema Baba, walinde kwa jina lako. Hasemi walinde kwa kutumia malaika wala kitu chochote. The name, your name, sio malaika. Malaika hawatulindi kwenye hicho. Yesu anasema walinde kwa jina lako. Jina lake ni nini? Tabia yako. Neno lako likafunue tabia. Wakikuelewa tabia yako, Mungu mwaminifu, Mungu wa kweli, Mungu wa haki, Mungu anayependa, mwenye rehema, Mungu anayeishi milele, ambaye akifa anafufuliwa, yoyote aliyekwenda kaburini, mwenye uwezo yote, yuko kila mahala. Wakienda gerezani, jina liko na wao. Wakienda huku wako na yeye. Wakielewa yeye ni omnipresent, yuko kila mahala, ni omnipotent, ana uwezo wote, ni omniscient, ana maarifa yote, ndiye sustainer, anayetegemeza, ndiye anayetoa uhai, ndiye mwenye nguvu zote. Wakikuelewa watakuwa waaminifu mpaka kufa, watarudisha zaka kwa uaminifu, watatoa zaka kwa uaminifu, sadaka, kwa sababu wamelijua jina lako. Watakasa kwa ile kweli, walinde kwa hilo jina. Na alipoona hilo Eliya akatubu, Akafunika uso wake, akasujudu kama alivyofanya Musa. Ile ndiyo iliyokuwa toba. Toba ya Eliya haikutokana na upepo, haikutokana na tetemeko, haikutokana na moto, ilitokana na neno la Mungu. Mungu alijua amefilisika, anahitaji akutane nami kwa neno langu. So revival is not a program. You have to encounter with God. That is revival. Kwa sababu uamsho sio programu unayokutana nayo, ni kukutana na Mungu ili anirejeshe taswira yake. Na aliposikia hiyo sauti, safari hii anaanguka. Ndipo Mungu akamalizia, sikiliza Eliya, ninakutuma sasa, go back. Maana yake nini? Ndio maana alimuuliza unafanya nini hapa? Sijakuleta hapa, ni kwa sababu umefilisika, nimekuleta nikuamshe tena, lakini rudi kwa kazi, kwa kuwa umetubu na kurudisha. Nenda umchukue Hazaeli mfalme wa Washamu, ukamwekee mafuta, halafu ukamchukue Yehu, atakuwa mfalme wa Israeli, kisha umchukue Elisha mwana wa Shafati, atakuwa nabii mahala pako. Maana yake halafu akasema atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua. Atakayeokoka na upanga wa Yehu, upanga wa Elisha utamuua. Maana yake ni nini? Yaani hii ni aluta continue, mauamsho na matengenezo yanaendelea. Nenda umwekee mafuta Hazaeli. Nini? Hazaeli ni mfalme wa Shamu. Maana yake nitatumia mataifa nje. I'm going to confront my people from without. Halafu unapotumia kutoka nje, mchukue Yehu from within, ndani ya Israeli. Atashughulika na Yezebeli, atashughulika na Ahabu, atashughulika na uzao wowote. Kisha weka Elisha, na uwezi kupita upanga wa Elisha. Ndio maana alimwambia Yeremia 1:10, nimekuweka wewe kwa ngome ya shaba, makomeo ya chuma, watashindana nao hawataweza. Yeye ni upanga. Ndio maana Hosea sura ya 6 mstari ule wa 5, nikawakatakata kwa upanga kupitia manabii. Maana yake the word, neno lako nimeliweka kwa Elisha, mchukue Elisha, atakuwa nabii badala yako. Maana yake ni nini? Eliya, kwa hicho kifana chini ya mretemu, umepoteza sifa ya kukamilisha kazi ya revival and reformation. Kamchukue Elisha, atachukua nafasi yako. Disqualified. Nilikuwa nasoma kitabu kile cha Education ukurasa 151 paragraph ya kwanza. Siku Eliya anaomba chini ya mretemu, anasema his faith fed, imani yake ilianguka na akapoteza sifa. Hakustahili kuendelea tena kwa ile kazi, alipoteza sifa. Mungu akamwambia mchukue Elisha, atasimama badala yako. Kwenda kwake mbinguni ni rehema zake katika ile toba, lakini ile toba aliyoifanya haikumruhusu kuendelea na ile kazi, alipoteza sifa. Usikate tamaa kwa kazi ya Bwana, waweza kwa disqualified. Tunashukuru Mungu mwenye rehema, aliona toba ya kweli ya Eliya, kwa hiyo akaona amchukue kwenda mbinguni, lakini kabla hajaenda akamilishe hiyo kazi. Kwa hiyo yeye alikamilisha Elisha, akamtreni, na Elisha akakamilisha kazi ya kumchukua Hazaeli, kumwekea mafuta mfalme wa Shamu na Yehu mfalme wa Israeli, na aliwatumia hao kushughulika na uasi kwa Israeli. Matengenezo na uamsho visonga mbele. Kwa kumaliza, kinachoweza kufanya nafsi yetu isife ni pale kujihesabia sisi ni wema. Kujihesabia sisi ni wema. Hatustahili dhiki za maisha haya kwa kuwa sisi ni Wakristo. Hiyo ni ala mbaya sana ya nafsi iliyo hai. Mbili, ili tusiwe wahanga mikononi mwa shetani, usije ukadhani uko peke yako. Waaminifu wa Bwana ni wengi, hata kama hutawafahamu, kuna waaminifu wa Bwana popote ulipo. Hauko peke yako katika ile vita. Tatu, Mungu hatuamshi kwa miujiza, anatuamsha kwa neno. Nne, tunapodhani ya kwamba it is enough, it was not enough.
Sio sisi tunaosema yatosha. No. Sikiliza ndugu zangu, we are not the one to say it is enough. Elia alidhani imetosha. Mungu hapa baada ya toba anamwambia it is not enough. Bado inaendelea. Chukua huyu, weka mafuta huyu, chukua huyu, weka mafuta. Bado nataka nikutume, chukua Elisha. Elisha bado anaendelea, kazi bado haijafikia. Usije ukadhani kazi yako imekwisha. It is not enough. Kuna mito bado ya kucross, kuna milima bado ya kukwea, kuna kazi bado ya kutumika. Subiri mwenye kazi aseme sasa imetosha, pumzika. Ikiwa utasema imetosha, imetosha, wewe usiendelee kufanya kazi ya Bwana, usiendelee kuwa mwaminifu, usiendelee kuwa kiongozi wa kanisa, usiendelee kutoa mali zako kwa kazi ya Bwana, usiendelee kutoa vipawa, usiendelee kuimba kwamba yatosha, huenda ikatosha kwa umilele. Leave God to speak for you. Never bring a full stop. Allow God to put the full stop. Ukiweka kituo na siye Mungu, utawekewa kituo kwa milele. Hakuna kitu kinachotia aibu kama hicho. Kwa kauli ya Eliya alikomesha kazi yake, akapoteza sifa za kuikamilisha. Mungu aturehemu jioni hii ya leo, ndani ya masaa haya matakatifu, neno yaamshe kwa kuua nafsi. Hatutendee hivyo kwa jina la Yesu, amina. Mchungaji atakuja hapa tena, ataomba. Wazee wa kanisa kwa mara nyingine watashika hilo sanduku. Kama ni shauku yako, Mungu kagua moyo wangu, kama kuna asilimia maishani mwangu za kuona stahili kinachopitia. Wewe ndio unajua ni dhiki za aina gani. Usione, Mungu akusaidie, usione kwamba sistahili, kwa sababu utaasi, ni taasi. Mwambie Mungu nisaidie kujua ya kwamba siko peke yangu kwenye mashindano ya kiroho, una watu wengi. Ikutie moyo akusaidie kuona hauko mwenyewe. Wako malaika, lakini wako wanadamu wasiohesabika. Mungu akusaidie, usimshikilie kwa sababu mpaka kufanyia ishara ya miujiza ya afya yako ndipo ujue Mungu yuko nawe. Mpaka afanye ishara kwa ajili ya masomo yako, mpaka afanye hiki miujiza ndipo ujue Mungu yuko. Mungu hayuko kwenye upepo, hayuko kwenye tetemeko, hayuko kwenye moto, yuko kwenye neno. Hivyo msa Mungu akusaidie kuliamini neno lake. Tafuiri, unasijaribu kudhani kazi yako imeisha. Subiri siku pumzi ikitoka, hapo Yesu ameruhusu. Usiharakishe kuacha kazi, bado kazi inasonga mbele. Na kama ni shauku yako, simama pale ulipo. Haya mambo manne yanafanya nafsi ife kabisa, na hayo yote inaletwa kwa neno. Kutana na Mungu Horebu juu ya mlima wa Sinai. Kesho kuna ubatizo, na bado tunakutia moyo kama uko hapo, usingoje ishara na miujiza. Amini tu neno, liamini neno pekee ndio lililomwamsha hata Eliya. Leo yuko mbinguni, aliamshwa na neno pekee. Ndio ile aliyotuletea sisi. Hatuna kingine atakachotumia Mungu, neno na Roho wake Mtakatifu. Ndiye aliyesema tukiamini tubatizwe. Liamini tu neno, usiamini akili zako, maana akili zako zitakwambia bado nafasi ipo. Laiti tungelijua si mara zote tutaendelea kuwa hai, lakini liamini neno. Wewe pia unanisikiliza kwa mitandao hii, usiahirishe ubatizo wako, jitoe kwa Kristo popote uliko. Hapa sisi kesho kuna ubatizo. Kama unaweza kufika hapa njoo, lakini kama unaweza kufika kokote kule kanisa la Waadventista lililopo, nenda jitoe kwa watu wako pale mbele za Mungu wako, na watakufanyia hivyo. Sisi ambao tuko hapa bado viongozi wetu wako hapa, ni neno pekee na hatuna kitu kingine, lakini pia tuna mahitaji maishani mwetu. Kristo atutendee jioni hii ya leo. Pastor, karibu tunaposujudu kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mbinguni, Mungu mwenye huruma na upendo mwingi, Mungu unayetujali katika shida na huzuni zetu, lakini Mungu unayeleta neno kwa ajili ya uamsho. Asante kwa kutupatia juma hili zuri na ujumbe wa pekee ambao unagusa maisha yetu. Hata sasa tunamalizia siku hizi za kujifunza neno lako. Asante kwa kumtumia mtumishi wako kwa kadiri ulivyokusudia kwa maisha yetu. Hivyo Baba, tunaomba kwa ajili ya kanisa la Mwenge na makanisa yote na wote wanaofuatilia ujumbe huu, Baba, utupatie uamsho wa kweli. Tunatamani nafsi ife ndani yetu, na baada ya hapo tuwe tayari kwa lolote ambalo utalisema juu yetu. Tufanye tufae kwa kazi hii ulituitia. Tuongoze kwa kadiri unavyopenda na wala si tunavyopenda sisi. Mungu wetu, watumishi wako wameandika haja zao na wameweka kwenye boksi hili. Tunakuja mbele zako tukiomba kwamba wewe unasoma mioyo, unayejua na kutambua hata kabla tujapanga kuandika. Hebu wapatie watu wako iliyo haja ya mioyo yao sawa sawa na mapenzi yako. Ukitupatia unachokipenda Baba, kitakuwa kitu chema katika maisha yetu. Naomba utusaidie kusikia sauti yako na wala si kusikia ishara na miujiza, ila tufundishe kuisikia sauti yako. Lakini yuko mtu kule Moshi ameleta ombi maalumu kwamba mtoto wake amepotea, hapatikani na hajarudi. Na yeye kwa kufuatilia tu hivi, pamoja na kwamba si muumini wa kanisa la Adventista, lakini anakiri kwamba kwa maombi ya jioni ya leo, huenda kwa mapenzi yako Mungu wetu unaweza ukamsaidia yule aliyepotea. Tunaamini amepotea machoni pake, lakini mbele za macho yako unamuona, unajua alipo. Kwa imani hiyo, Mungu wetu, mfanyie sawasawa na mapenzi yako, lakini msaidie ajue kwamba wewe ni Mungu katika kila hali, na akubali kuisikia sauti yako. Mungu wetu, tunaomba kwa ajili ya roho ambazo zimevutwa kwa ajili ya ubatizo. Wengine wako mbali, wengine wako hapa, wengine wanatufuatilia kwa mitandao. Baba, thibitisha nia zao na uandae kwa ajili ya ubatizo, ikiwa ni ishara ya kuambia ulimwengu kwamba wameamshwa na wako tayari kwa safari ya imani. Tunaomba kwa ajili ya mchungaji aliyetuhudumia, umbariki. Kazi kubwa ambayo ameifanya kupitia Roho wako Mtakatifu ikalete matokeo makubwa kwetu na kwake pia. Tunaomba hata kwa vipindi vilivyobaki vya kesho, yale ambayo umekusudia yafanyike, Mungu wetu, yakatufikie na yakaleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Asante kwa kuwa unatujali, asante kwa kuwa unatuhurumia, asante kwa kuwa unajua tunayostahili. Hata wakati mwingine tumekuwa tukitaja ambayo hatukustahili kuyapata, lakini wewe unatuhurumia na Roho wako anatuombea kwa kuugua, kwamba yale ambayo sasa yanatufaa yakatendeke kwetu kwa kadiri ya mapenzi yako. Tufundishe kuomba, tufundishe kusikia na tufundishe kutenda sawasawa na mapenzi yako. Tupe masaa matakatifu yenye furaha Na amani na utulivu. Asante kwa kuwa umesikia na utafanya hivyo, kwani tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.